Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro ambapo baada ya mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando kunusurika kifo katika ajali iliyotokea siku chache zilizopita, amerejea katika majukumu yake ya kawaida ambapo amepokelewa na machinga wanaofanya biashara katika soko kuu la Chifu Kingalu, ambapo amebainisha kwamba kumekuwa na taarifa za upotoshaji kuhusu ujenzi wa vibanda katika soko hilo, huku wengine wakitoa taarifa kwa viongozi wa juu. Akizungumza na machinga hao, Msando ametoa lawama kwa baadhi ya wafanyabiashara kwa kumchonganisha na viongozi wake wa juu akiwemo mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela. Naitwa Mikandaba.
Ilikuwa wiki fupi, na hata walivyokuwa wananiambia kwamba nihakikishe kwamba napumzika kwa wiki mbili, kwangu mimi niliona kama ni adhabu ambayo mwanzoni nilikubali, lakini moyoni moyo wangu ulikuwa umekataa kabisa. Kwa nadhani Mungu naye alisikiliza sala zangu kwa maajabu ya kipekee kabisa, ameweza kuniponya ndani ya wiki moja, na leo nimeweza kuja kuungana nanyi na tumtukuze na kumsifu yeye. Haikuwa ajali ndogo, ilikuwa ni ajali kubwa, na kwa namna ya kipekee Mungu aliamua kutokea mkono wake na tumetoka salama, na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Waliweza kunirejesha taya lililokuwa limesogea, limekaa vizuri, na mifupa mitatu iliyovunjika upande wa kushoto wameirekebisha, imerudi vizuri, na mfupa mmoja wa juu pembeni ya jicho kushoto ambao ulisogea kwenye cortex hapa, na wenyewe umerudi vizuri. Mkono wangu ambao ulikuwa ameweka POP wameniacha tu na strainer, lakini na wenyewe uko vizuri, vidole vinaenda. Kwa Mungu ametenda kipekee kabisa, na sasa niko tayari kuendelea na kazi. Kipekee ni washukuru sana wote ambao mliandikia message, wengi sana wenu mliandikia message, nimezipokea. Zile niliweza kujibu nimejibu, na message zaidi ya 120 naziona hapa. Kila nikipata nafasi wote nitawajibu, nitawashukuru. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana, nimefarijika kwa upendo wenu. Yaani nilikata tamaa, maana tuko spidi zaidi ya 140, kushoto kuna lori, kuna Land Cruiser inakuja, zinaongozana mbele yetu, hatuna pa kwenda. Kitu pekee ninachokumbuka nilisema tu Yesu tuokoe basi. Hili zoezi tunalifanya kwa ugumu mkubwa sana, sio kila mtu anaweza akaelewa, na tunalifanya kwa nia njema kabisa, kwa kutokuwa na maslahi yoyote. Maslahi makubwa nilionayo ni kuwaona wamachinga wakimiliki vibanda vyao, wakifanya biashara yao bila kubugudhiwa, katika hali ya usafi iliyopangika vizuri kwa muda mrefu. Hayo ndio maslahi yangu. Niambia kwamba wanataka kutoa zile fedha, nilimwambia subiri, kwa sababu kuna watu wachache kwa sababu zao wanapeleka maneno, wanamwandikia message RC, wanamjaza maneno ya uongo kwamba kuna watu wanaiba fedha za vibanda, kuna watu wameongeza fedha, kitu ambacho ni uongo na ni dhambi. Mtu unajichumia dhambi ambayo wala huihitaji, unajitafutia laana ambayo hauhitaji. Kwa sababu mtu anaandika message, bahati nzuri sasa mtu anasahau kwamba sisi ni viongozi. Mwenye wilaya ni DC, RC yeye yuko mkoani, hapa amepanga wilayani kwetu, kwa bosi wa wilaya ni mimi. Sasa unapoenda kunichonganisha na RC, unapoenda kupeleka maneno ya uongo kwa RC, sijui unategemea kwamba machinga mwenzako akikosa baraka wewe unafaidika na nini? Sasa nitasoma ile message kwa sababu niliwatumia watu wa benki, kwa sababu tunaolaumiwa ni sisi wote, ni mimi na nyinyi. Sasa kwa sababu mlioandika majina si nyinyi, mliofungua akaunti si nyinyi, mliojaza fomu si nyinyi, watu zaidi ya 500. Sasa mtu anaandika message, Shirikisho la Umoja wa Machinga Shiuma Morogoro, SLP 166 Morogoro, Mkuu wa Mkoa Morogoro, SLP 650 Morogoro, yahusu kuomba uingilie kati kuhusiana na gharama ya vibanda vya machinga vinavyojengwa katika soko kuu la Chifu Kingalu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uongozi wa machinga Morogoro unakuomba wewe Mkuu wa mkoa kuingilia kati gharama ya kibanda cha machinga, ambapo mwanzoni tuliambiwa tutalipia shilingi 180,000 kwa la mtu. Sasa leo tunaambiwa na meneja wa Equity Bank tulipe shilingi 330 kwa lazima. Sasa RC ndo amenitumia message. Mimi nikamjibu nikamwambia, nakusalimu Mheshimiwa RC, pole kwa majukumu. Nimepokea ujumbe na ufanyia kazi. Kuna baadhi ya watu wanapotosha wenzao kwa makusudi au kutokuelewa. Moja, gharama za vibanda hawajapewa bado kwa sababu ujenzi unaendelea. Gharama zote zitaainishwa tukikamilisha fezi ya kwanza ya ujenzi. Pia hawezi kulipia mpaka tuvigawe kwa utaratibu na usawa. Nikamwambia mbili, Equity mkopo wa ujenzi wanatoa maximum amount ni 230,000 na sio kwamba ni gharama ya kulipia. Fedha hizi hazilazimishwi kuchukuliwa na mtu yoyote, sio lazima.
Maoni yangu mimi iwe mchanganyiko, mwenye biashara hii atoke hapa akae hapa. Biashara ya kuonekana mtu kashanunua kiatu huko, anarudi anataka sabuni zangu atanunua. Yaani kuna hali itatokeza hapa, kama ulivyosema jamaa wangu mmoja sema tutarogana. Yaani mtu ananunua kiatu pale, mwenyewe ametoka hapa, njoo hapa. Lakini kikubwa biashara iwepo mchanganyiko, weka sio hapa eleni, weka bangili, weka sio nini, weka shuka, biashara iwe hivyo.
Kwa majina naitwa Mgeni Ismaili, ni machinga wa mtaa kwa Mloso. Napenda kuunga hoja ya kakaangu pale, machinga wote tuchanganyike, tufanye biashara kwa pamoja, tusigawanyike.
Jina naitwa Christine Mkenda, ni meneja wa tawi Equity Bank Morogoro Branch. Kwanza kabisa ningependa kupongeza ofisi ya mkuu wa wilaya ya Morogoro chini ya uongozi wake Mr. Albert Msando kwa kuweza kutoa eneo hili zuri kwa wamachinga kuweza kufanya biashara yao. Pia sisi kama Equity tunashukuru kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kushiriki kwa sehemu ya mabadiliko haya kwa wamachinga hawa, ambako mpaka sasa tumeweza kutoa elimu ya kifedha kwa wamachinga zaidi ya 600,000. Hivyo basi sisi kama Equity tuko tayari kwenda kuanza safari na machinga hawa kuhakikisha kwamba machinga hawa wanafikisha ndoto zao na malengo yao baadaye.